Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mchezaji bora sana. Na ukiniambia kwenye ligi yetu timu gani ambayo unaweza ukaikompea na Yanga kwa sajili walizozifanya kubwa sana, akiwa Ivory Coast pale amekuja na magoli mengi na assist kibao. Simba alikuwa anamtaka akapindua meza, wana mtu kama Musa Balakonte. Simba alikuwa anamtaka hadi hatua ya mwisho. Wamepambana pale na timu kibao pale, lakini yuko hapo Yanga lakini hachezi, sijui unanielewa vizuri. Kuna mtu kama Lassine Kouma, mashine kabisa ile, juzi alifunga, lakini unaona namna ambavyo huwa ana decorate mambo, analainisha mambo, hachezi. Pale juu na mtu kama AI, artificial intelligence, mwamba kabisa yule pale. Yule ndo kama ile chat GPT, unauliza maswali anakujibu, lakini huko ni uwanjani. Kipindi cha kwanza atakuwekea wachezaji wake wagumu wagumu, viungo watatu kwa timu kama hii, kitu ambacho sio sawa. Mimi kama mchambuzi na wahurumia mashabiki zaidi wa Yanga. Mimi waga na base kwa upande wa mashabiki. Ndio maana viongozi wakizingua waga na wapasua tu, kwa sababu viongozi sio upande wangu.
Friji, kwa mantiki hiyo nataka kusema kwamba kocha ni mdogo, kikosi ya mizigo.
Unaweza ukasema hivyo, kocha anachelewa sasa. Vipi? Kwa sababu Yanga ile timu jinsi ilivyo, akisimama mtu yoyote pale anaweza akaifundisha ile timu, nakwambia. Yaani kwa sababu tayari kama ni wachezaji wapo, basi kama wewe mfumo wako bado hujakubali, tumia mfumo wa watu waliokuachia, kwa sababu kuna watu waliacha ile timu. Sababu alikuwepo pale Nabi Gamondi, akaenda na ile mfumo wa Nabi, baadaye akaja akainject wa kwake. Ametoka kwenye Gamondi, Romain Folz akapita kwenye mfumo wa Gamondi akaondoka nao, akaja akainject wa kwake. Alipokuja Hamdi Miloud naye akapita kwa Romain Folz, baadaye akaja akainject wa kwake. So hata yeye Alikuwa ni Sead Ramovic.
Ramovic.
Hauwezi ukaja tu wewe leo ukaanza kuingiza mifumo yako ikakubali, ni ngumu, kwa sababu ukihitaji 4-3-3 unaangalia wachezaji wako ulionao wanaweza kuendana na hiyo kasi. Lazima uangalie patterns, lazima ujue wachezaji wako, ujue character ya kila mchezaji, then baadaye ndio unaweza ukafanya hicho kitu ambacho unataka kufanya. So sio kwamba wamecheza vizuri, hata kipindi cha pili wameshinda, ni kwa sababu wale jamaa walianza kukaa nyuma. Yanga wamefanya offensive kula, ndo alikuja akapush na ukaona magoli yaliyopatikana. Aziz Andabwile to me nampongeza Ramovic. Kuna wakati huyu kocha nani huyu Romain Folz utampongeza tu kwa namna ambavyo alimwamini Andabwile akampa nafasi. Leo Andabwile anamweka Musa Balakonte bench. Alafu waandishi sometime mnawasifia tu wageni wakipanda ndege wameshuka na visa na nini, lakini wazawa kama hawa hamwasemi. To me nafikiri man of the match ndio yeye, kama sijatazama amepewa nani, lakini to me ana deserve kwa sababu leo hakufanya makosa mengi kama wachezaji wengine. So yeye ndo ameweza kumintroduce, amempa nafasi, anaonyesha ubora wake, anayo confidence na vitu kama hivyo. Lakini the rest players, Yanga wana kikosi kikubwa. Sead Ramovic kikosi kinataka kumpalia. Mimi nafikiri Romain Folz bana nampoteza kwa sababu ananichanganya sana.
Roman Folz.
Kwa sababu mpaka sasa hivi hajapoteza. Ndio kitu ambacho wananchi wana kiburi, wanaweza kuambia okay, kocha wetu mtamsema, lakini hajapoteza. Amecheza mchezo wake dhidi ya Rayo akampiga 3 pale kwa 1. Huyo Andabwile akajifunga, lakini baadaye akaendelea kumwamini. Akaja akacheza dhidi ya mtani Simba, sio? Akamfunga, akamfuata Wiliete Benguela pale Angola, akapiga chuma 3, si ndio? Ametoka hapa akashinda kwenye mchezo wake wa ligi, akapiga tena chuma 3, akampiga Pamba, wanatipilindanda wanakawekamo. Ametoka hapo akaja akampiga tena huyo jamaa goli 2. Kwa hiyo utasema sasa nikitaka kumsema kama anafunga, lakini kufunga is not a big deal bro. Funga lakini watu wa enjoy football. Funga watu wapate sexy football, watu wapate mpira wa kirembo. Tuone zile patterns, tuone zile namna ambavyo gusa achia tuende kwao zinaguswa. Unamwona Pacome ana flow, unamwona Max ana enjoy kucheza mpira, unamwona Lassine Kouma anapiga visigino, unamwona huyu mwamba mwingine nani? AI anafanya kazi yake. Hatutaki tu kuona eti mpira ngungwa ngungwa, mpira ngogwa, hatutaki mpira gumu, hatujazoea kuona hivyo vitu. Kama wachambuzi tunataka kuona sisi raha. Yanga ndio timu ambazo mara zote waga ukiichambua na enjoy kuizungumzia, lakini kuna wakati sasa kama nitaka kukupa ukakasi. So kocha anapaswa kubadilika ndani ya muda mfupi alionao, ajue kikosi chake, atengeneze timu haraka sana. Wananchi wasisubirie kipindi cha pili. Sasa hivi wananchi wanasema oh, sisi tunafanya kazi bana, tuko tunauza nguo Mawinga, tuko mtaa Grey hapa, tunasubiria kipindi cha pili tukaangalia burudani. Wananchi hawajazoea hivyo vitu.
Bwana, nafasi ya Khalid Aucho ni kama inapelea pelea hivi.
Aucho wa wapi tena unamuuliza wakati hayupo hapa?
Nimeona pale leo amecheza Duke Abuya peke yake, ile nafasi kama inapelea hivi.
Aucho tena? Kwani Aucho yuko pale?
Ile nafasi ya Aucho ile ambayo ametoka pale kama inapelea.
Aucho kashapotea. Kwani si Andabwile ndio cheza namba 6?
Hey.
Ndio namba Aucho.
Hey.
Yaani Andabwile yule leo Aucho anamrudisha akacheze pale mzee.
Aucho hauwezi ukamkosea heshima na adabu kwa kile alichokifanya ndani ya Yanga. Lakini age matter. Now age yake inasogea. Hatakiwi kucheza timu yenye pressure kama Yanga, na akirudi of course labda akachukua nafasi ya Balakote, lakini sio Azizi. Azizi tayari amesha click na anafanya mambo mengi sana atokee. Amefunga, si ndio aliofungua pale? Kwa hiyo utaona namna ambavyo kazi anaifanya. Na nafikiri Balakonte ndo kumtazama zaidi kwa sababu aliimbwa, lakini pia usimpe pressure sana Balakonte kwa sababu hata Aziz Ki alipofika naye alichelewa sana kuingia kwenye mfumo. Faisal alikuwa anacheza sana nafasi yake. Baadaye Aziz Ki ndo akaja akarejea, na leo hii tunamzungumzia anacheza Wydad Casablanca.
Okay. Ni wakati sahihi wa Prince Dube kuwekwa benchi na Andy Boyeli.
Prince Dube kusema kweli anapaswa kulala, sio benchi. Kuna wakati unamweka benchi. Mweke benchi, mweke yani Boba Boyeli tuone naye ana kitu gani, kwa sababu Dube ile mechi waliocheza na hawa Wiliete Benguela alipata almost karibia nafasi 4 clear chances, akaja akafunga moja. Leo tunaona anazunguka tu pale uwanjani, hakuna anachokifanya, hana kabisa on target za hafanyi vitu vingi vitokee. So kocha lazima ajue wachezaji gani anapanga. Mimi kama ni kocha huyu sasa hivi Romain Folz, kipindi cha kwanza weka kile kikosi cha Yanga ambacho tunakijua. Pacome asikosekane, Maxi Mpia Nzengeli asikosekane. Sawa eh? Najua Mzize ameumia. Weka pale kati la Sini Kouma. Bro, hakuna haja ya kucheza na viungo watatu. Wa nini? Kwa timu kama hii dhaifu namna hii. Wewe unamweka huyu Andabwile, unamweka Duke Abuya, unamweka Muda. Mpira gani utaupata? Pale punguza. Kama atacheza Andabwile na Mudathiri haya basi. Au atacheza Andabwile na Lassine Kouma. Weka pale Mohamed Doumbia, watu wapate burudani. Weka Pacome, weka Max pale juu, tia hata Boba Boeli. Baadaye pale nje kuna mtu anaitwa Celeste Dekua, utaona mpira mzuri. Na sio kwamba juu, mimi nafikiri ni makusudi tu, anatamani wachezaji wake wote wapate nafasi, lakini wananchi kwa maana Young Africans hata Simba waga hawana dhamana na hawa makocha. Unaweza leo hii ukafurahi timu inapata matokeo, lakini kama hawatapata mpira mzuri hawatakuwa upande wako. So lazima kocha ajue kabisa kutake hiyo risk kwamba oh, bana mimi napata matokeo, lakini watu hawataki matokeo, watu wanataka sexy, watu wanataka mpira mzuri bro wa kuvutia, au sio?
Okay.
Hicho ndicho ambacho watu wanakihitaji kwa sasa.
Shukrani sana.
Yanga wamefuzu, wanasogea tu inayofuata, lakini wanapaswa kuongeza nguvu zaidi. Unajua, wasikubali kuchekwa na Simba. Leo nimeshangaa sana mashabiki hamna uwanjani. Yaani imenikata sana. Leo ni weekend, leo ni Jumamosi. Unafika dakika 40 kama 20 kuelekea mechi, ukihesabu mashabiki hata 200 hawafiki, kitu ambacho sio sawa kwa wananchi. Simba wenzao wamefungiwa, lakini Simba ndo ana rekodi ya kujaza mashabiki uwanjani. Utajiuliza why? Yanga wamechukua ubingwa misimu minne mfululizo. Misimu minne mfululizo amemfunga Simba, amemkanyaga anavyotaka. Mara 6 mfululizo amemuomba makofi. Pop, pop. Alafu leo hii hawaendi uwanjani. Wana kitu gani nyuma pazia?
Labda walijua kinachokuja kutokea.
Kitu gani? Mimi nimeona kuna watu wana comment of course wanasema kwa kocha huyu bwana wameangalia kikosi wakabaki barabarani. Njooni shabikieni timu yenu. Na Yanga wanapaswa ku break through, waende mbali zaidi kimataifa, kwa sababu haiwezekani msimu jana waliishia hatua ya makundi. This time kwa mwendo wanaoenda nao unaweza kushangaa huko mbele wakutana na timu ngumu akashindwa tena kwenda. Simba mwenzako anaenda robo finali 6-7, finali juzi ametoka. Kwa hiyo Yanga pia anapaswa kuseti hiyo standard ili kuondoa hizi notions ambazo unajua kuna bad pollution inaendelea kwamba why Yanga kwenye ligi anakuwa bora, anakuwa anafanya better always, lakini kwenye michuano ya kimataifa kama ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho anashindwa kwenda mbali. Sasa waondoe hizo kauli za watu kwamba nini ambacho kwenye ligi wanafanya alafu kimataifa hawafanyi. So wanapaswa zaidi wakaze, wafanye vizuri ili tuone timu zetu zinafika mbali msimu huu kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.